Gilly Bonny Online TV.
Kwa mujibu wa sheria, mtuhumiwa akikamatwa na polisi akapelekwa kituo cha polisi, ana haki ya kutembelewa na ndugu zake, ana haki ya kupelekewa chakula na ndugu zake, au mtu yeyote anayetaka kumpelekea chakula ana haki ya kutembelewa na mawakili kama ana mawakili. Mwenyekiti wetu akiwa Oysterbay, polisi Oysterbay walikataza mwenyekiti asionane na familia yake, asionane na mawakili. Matokeo yake familia inapeleka chakula, polisi wanapokea, familia haimuoni mwenyekiti, polisi wanampelekea chakula mwenyekiti bila kujua ni nani kaleta. Maana yake usalama wa mwenyekiti wetu tutaudai mikononi mwa polisi, kwa sababu mwenyekiti amekula chakula ambacho hakujua nani kakileta. Na kwa mujibu wa sheria ya polisi au magereza, kama mtu ameletewa chakula lazima aliyeleta aonekane na lazima aliyeleta aonje mbele ya polisi na mbele ya mtu anayeletewa kwamba hiki chakula kiko salama. Sasa kama wanazuia ndugu wasiwaone washtakiwa au watuhumiwa, anayeonja chakula wanacholeta watu ni nani? Anayethibitisha hiki chakula ninachokula kaleta fulani ni nani? Akidhulika mtu adaiwe nani? Adaiwe nani? Kwa usalama wa mwenyekiti wetu tutaudai kwenye mikono ya Sirro na jeshi la polisi, kwa sababu ndio waliyezuia Oysterbay watu wanayeleta chakula mwenyekiti asiwaone. Lakini wenyewe polisi wanachukua hicho chakula wanachodhani kwamba kimeletwa na watu, wanampelekea mwenyekiti. Tunajuaje kama hawampi chakula chao? Tunajuaje kama hawajaagiza watu wengine wabaya kumletea chakula? Tunajuaje kama hajaweka kitu kwenye hicho chakula? Lakini kadhalika na hao watu waliokamatwa wako Mburahati, wako Buguruni, wako mahali mbalimbali, wengine wako Sarenda hapa na Central Police. Wamekataza ndugu zao wasiwaone, wamekataza mawakili wasiwaone, na ndugu zao wakipeleka chakula wanapokea polisi, wanaambiwa wale ndugu waondoke, halafu wao ndio wanaenda kuwapa chakula. Tunajuaje usalama wa chakula ambacho kinaachwa mikononi mwa polisi bila aliyeletewa kumuona aliyeleta hadi yule aliyepelekewa akaenda akala? Tunajuaje usalama hicho chakula? Kwa hiyo maisha ya wanachama wetu na viongozi walioko mikononi mwa polisi wanayefanyiwa mambo hayo kinyume na sheria, tutayadai mikononi mwa polisi. Tutayadai mikononi mwa polisi. Haijawahi kutokea, ndugu zangu wanahabari, kwamba hata nyie huenda ulishawahi kukamatwa mahali fulani, kwa sababu kwa Tanzania mtu kukamatwa ni kitu cha kawaida. Mnaweza mkakutwa mnakutwa mnatembea mkakamatwa kwa sababu ya uzembe na uzurulaji, wakati hakuna kazi uliopewa ukaiacha ukaenda kuzurura. Sababu uzembe na uzurulaji, tumekupa kazi hapa, umeiacha umeenda kuzurura. Lakini ukiwa huko ndani, mtu anayeleta maji au chakula ni lazima umuone na lazima aonje hicho chakula kuthibitisha kwamba kiko salama, ndio unapewa. Kwa nini hawa watu wa Chadema, kuanzia mwenyekiti na viongozi wengine waliokamatwa, kwanza wanazuiwa wasionwe? Mbili, mawakili, kuzuia wakili asimuone nani mteja wake ni kuzuia haki ya wakili kutekeleza kazi yake ya kuwakilisha wateja wake. Usalama wa hawa watu tutaudai mikononi mwa polisi, kwa sababu wanazuia kuonekana waliyeleta chakula, wanazuia kuonwa kinyume na sheria. Mimi ninachojiuliza na ambacho mimi nataka tujiulize, kwa nini polisi kwenye swala hili wana operate kinyume cha sheria? Nia yao ni nini? Polisi kama wako kwa ajili ya kulinda sheria, kwa nini wao wanavunja sheria ili watekeleze hili swala? Nia ni nini? Lakini kuna swala lingine. Nimesema hawa watu wana nia mbaya na chama. Jana mkoani Kigoma, Polisi wameenda na gari la maji washawasha lenye ngao mbele, wameenda kuvunja kijiwe cha Chadema ambacho kimejengwa kwa ajili ya kutundika bendera ya chama. Wameenda wamegonga mara tatu, na wengi umeona kwenye mtandao wamevunja kile kijiwe. Hivi polisi wanatoka wapi kwenda kuharibu mali ya chama? Hivi polisi kwa mujibu wa sheria wana mamlaka kuharibu mali za chama? Hivi hata kama kuna nyumba imejengwa mahali ambapo sipo au barabarani, si anapelekwa mahakamani aliyejenga? Si hukumu ya mahakama inatolewa ndo inaagiza mahakama kwamba pakavunjwe? Ni polisi wanaenda kuvunja nyumba ya mtu bila kwenda mahakamani? Na kile kijiwe kiko kwenye eneo, sio barabarani, na kiko pale kutoka mwaka 92. Hakuna ugomvi wa barabara, hakuna ugomvi wa kiwanja. Polisi wanatoka wapi kuvunja mali za Chadema? Na hili chama tumeshaelekeza wakili wetu wa kanda ya magharibi awapeleke mahakamani OCD wa Kigoma mjini kwa jina lake. Hicho kijiwe atakuja kukijenga kwa mikono yake mwenyewe. Atakijenga kwa mikono yake mwenyewe. Kwa sababu uhuni kama huu hauwezi kuruhusiwa. Yaani jeshi la polisi haliwezi kufanya uhuni kwa sababu uhuni huo wanafanywa Chadema tukakaa kimya. Haiwezekani. Hatuwezi kukubali tuwafanyie uhuni kama huu. Yaani polisi wanaenda wanavunja kijiwe cha Chadema ambacho kimejengwa kwa gharama na ni haki yetu. Halafu wanaondoka, watu wanaona ni sawa tu. Kuvunja kijiwe cha Chadema ni kosa la kuharibu mali, lazima tulishtaki. Na tutamshtaki aliyevunja kwa jina lake, ataenda kujenga kwa mikono yake. Lakini cha pili, tarehe 2 polisi walikwenda kwenye ofisi ya kanda ya kati Dodoma, ofisi ya Chadema, wakavunja milango kwa kutumia mitalimbo. Kitendo hiki ni kosa la jinai, ni kuharibu mali, lakini polisi wanafanya hivyo. Kwa nini polisi wanakwenda kuvunja milango ya ofisi ya chama? Chama kimemwelekeza wakili wetu wa kanda ya kati afungue mashtaka dhidi ya OCD wa Dodoma mjini kwa jina lake, kwa sababu tukifungua kesi ya jinai manake mpelelezi atakuwa awe polisi. Tunafungua kesi ambayo wakili wetu ataisimamia na atakuja kujenga, atakuja kutengeneza milango hiyo yeye mwenyewe. Lazima hii kesi imfesi yeye mwenyewe. Huu uhuni wa jeshi la polisi hatuwezi kuuacha. Jeshi la polisi ni jeshi la wananchi ambavyo linategemewa, linatakiwa lifanye kazi ya kuhakikisha sheria zinafuatwa na lenyewe lifanye kazi kwa kufuata sheria. Haiwezi kuwa jeshi la polisi ambao tunategemea linalinda sheria, lenyewe linavunja sheria. Halafu kwa sababu wamebeba silaha wakasamehewa. Hatuwezi kuwaacha waliyepewa dhamana ya kubeba silaha kwa niaba yetu wavunje sheria. Waliyepewa dhamana ya kulinda sheria wavunje sheria. Hicho kitu hatuwezi kukubali. Kwa hayo mambo ambayo nimeyasema pamoja na mengine mengi ambayo nimeamua nisiyaseme na nyie mnayajua, yanadhihirisha wazi kwamba jeshi la polisi halina nia njema. Jeshi la polisi lina nia ovu na mwenyekiti wetu, lina nia ovu na wanachama wa Chadema, na lina nia ovu na Chadema. Mimi nimemaliza kwa kusema ambao nimetangulia kuyasema. Niko tayari kujibu maswali yenu, na wako hapa wajumbe wa kamati kuu. Yuko John Heche, mnamfahamu, mjumbe wa kamati kuu, mbunge, alikuwa mbunge wa Tarime vijijini. Yuko Patrick Ole Sosopi, mjumbe wa kamati kuu, mnamfahamu, alikuwa mwenyekiti wa vijana taifa, mjumbe wa kamati kuu. Alikuwepo Sugu hapa, Lakini najua watarudi. Sasa mimi nitachukua maswali, lakini wakati fulani kama watakuwa na jambo la kuongezea, nitaomba mniruhusu waongeze, kwa sababu hii tunafanya ni kazi ya chama na tamko ambalo tunalitoa ni tamko la chama.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.